Ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia, kusikia baba amelala na mtoto wake wa kumzaa, jamani, si yapo mengi hayo, kubaka na mengine, kulawiti. Kila mtu katika eneo lake anajua status ya eneo lake ilivyo. Unyanyasaji wa kijinsia unataka kuchukua nafasi, tukemee na tuchukue hatua. Na mara nyingi imekuwa ikizungumzwa kwamba watu wanaofanya matukio ya aina hiyo ni watu walio katika familia. Tuwape elimu ndugu zetu hao tunaowasimamia, tuwape elimu wananchi wetu. Watu kama hawa ambao hawawezi kufanya kazi yote, unamwacha nyumbani akafanya kazi nyingine, asikae nyumbani, ndio yanaanza kujitokeza matukio kama haya. Tuyakemee, yasichukue nafasi, maana kila siku kunapokucha kulawiti, kubaka, fanya nini, tuchukue hatua. Sana tuzungumzie ni swala la utalii, limeguswa sana Arusha, macho yetu yako hapa. Sasa hivi watalii wamehama tena, walali tena kwenye mahoteli, wanalala wapi? Naita nini ile? Sasa wamehamia kwenye kata zetu, kuna wengi ni kata zetu ambazo tunaishi. Wazungu wako kule. Hebu tujitahidi kutambua yale maeneo ambako wazungu sasa wamehamia kule. Haya ni maendeleo jamani, tuwezi kupingana na maendeleo. Wamehamia huko mitaani kwetu, Ngarenaro, Unga Limited, wapi wapo utaona wazungu wanapita. Sasa tuwe makini, sie kama ndio fursa ya wahalifu kuwanyang'anya hao watalii. Kwa hiyo watendaji wa kata, wakaguzi wa kata, hilo nalo mliangalie.
Jeshi la polisi linataka liende zaidi kuzuia, kuprevent. Ili kuweza kuprevent, lazima litambue mazingira yapi ya kijamii, ya kiutawala yaliyoko Arusha ambayo huwa yanasababisha uhalifu. Lakini jeshi la polisi halitaweza kujua hayo mazingira bila kushirikiana na local government, kwa sababu local government ndio inajua. Na hata wakati mwingine kwamba unapotaka suluhu ya changamoto, muulize yule mtu muhusika ambaye anajua eneo analotoka. Kwamba tunataka kwenye uhalifu tusitatue dalili za ugonjwa, tutoe tiba. Sasa jeshi la polisi haliwezi kuwa a preventive force ya kuzuia uhalifu kama alitajenga uelewa pamoja, na uelewa pamoja haujengwi bila serikali za mitaa.
Tunapokea kama jiji la Arusha. Sisi tulikuwa tunafanya ushirikiano na wenzetu wa jeshi la polisi. Sasa hivi niseme tu kwamba tutaongeza ushirikiano, na yote yaliyozungumzwa hapa ni mambo ya msingi, kwa maana ni vema kuzuia matatizo yasitokee badala ya kusubiri matatizo yatokee. Na kwa upande wa uwezeshaji sasa tutajiongeza kwenda mbele zaidi kuona kwamba tunashirikiana vipi na hawa mapolisi kata.